Athani ashara, hadithi ya 12, an Abi Abdillahi, kutoka kwa baba Abdullah, wa yuqalu, na anaitwa Abu Abdurrahman, jina lake Thauban, nguo mbili, ndio jina lake Thauban. Nguo ngapi? Nguo mbili. Jina la mtu nguo mbili. Na majina mengine ndio ambao ukiyatafsiri utapata mashaka, bora uyachukue kama alivyo. Kuna mtu mmoja amemkuta jina lake anaitwa Pangu Pakavu, mwenyewe anajikata anajiita Pangu, jina lake Pangu Pakavu ndio jina lake. Huyu nguo mbili. Maula Rasulillahi, aliwahi kuwa mtumwa, Mtume salamu akamnunua akamwacha huru. Ndio maula, ni mtu ambaye alikutwa utumwani akanunuliwa kwa fedha na nguvu ya Mtume salamu, alafu akaachwa huru. Mtume salamu kafanya kazi kubwa sana ya kununua watu akawaacha nini? Akawaacha huru. Sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu qala, akasema sami'tu Rasulullahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallam yaqulu, anasema alaika bikathrati sujudi fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha darajatan wa hatta anka biha khati'atan, rawahu Muslim. Anamwambia alaika bikathrati sujudi, shikamana na wingi wa kusujudu, manake sali sana. Fa innaka, kwani hakika wewe, lan tasjuda lillahi sajdatan, hutosujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sujida moja tu, illa rafa'aka Allahu biha darajatan, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa sujida hiyo atakunyanyua nini? Daraja. Wa hatta anka, na ataangusha kwa ajili yako, biha khati'atan, kosa moja ataliondoa kwa ile sijida. Sijida na kupandisha daraja ni na kufutia kosa. Kwa hivyo sali sana, sujudu sana. Rawahu Muslim. Hadithi kaipokea nani? Arabi wa ashara la 14, an Abi Safwana Abdullahi bin Busri al-Aslami radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hii Busri kwenu kati ya tanwini bin Busri ne au Busri re moja tu, kisra moja au kisra mbili? Mbili. Haya, bin Busrin al-Aslami radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairu nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Busri bidhammi al-ba'i was-sin al-muhmala. Busri anasisitiza bidhammi al-ba'i was-sin al-muhmala, kwa dhumma ya be na sin isokuwa na nukta. Busrin ndio jina lake. Haya, kutoka kwa Abi Sufyan, baba Sufyan, jina lake Abdullahi bin Busrin al-Aslami, kabila la Aslami, radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, ni sahaba huyu. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, khairun nasi, mbora wa watu, man tala umruhu, ni yule ambaye umerefuka umri wake, lakini wa hasuna amalu, zikawa njema amali zake. Kaishi umri mrefu lakini kafanya vitendo vyema. Huyu ndo kapata faida juu ya ule umri. Sio kwamba kaishi umri mrefu halafu ana rekodi mbaya ya vitendo. Kaishi umri mrefu na kautumia vizuri ule umri. Basi huyu ni mtu bora sana, kwa sababu kafanya mambo mengi ya kheri ndani ya ule umri wake. Kwa hivyo kutumia vizuri umri ni jambo muhimu sana, na ukijaliwa umri mrefu ukafanya mambo mengi ya kheri ndani ya umri mrefu, itakuwa wewe ni katika watu bora duniani. Khairun nasi, mbora wa watu, man tala umruhu, yule ambaye umerefuka umri wake, wa hasuna amaluhu, na zikawa njema amali zake. Rawahu Tirmidhi, kaipoka Tirmidhi, wa qala hadithun hasan, akasema hadithi nzuri. Busru bi dhammi alba'i wa busrin bi dhammi alba'i wa sin almuhmala, na sini isokuwa na nukta. Alkhamis ashara, hadithi ya 15, an Anas radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Anas ambaye tushadokeza habari zake, Mungu amradhi, kasema ghaba ammi Anas ibn an-Nadhari radhiyallahu anhu an qitali Badrin faqala ya Rasulullah ghibtu an awwali qitalin qatalta almushrikina la in Allahu ashhadani qitala almushrikina la yarayanna Allahu ma asna'u falamma kana yawma Uhud, falamma kana yawmu Uhud au yawma, kwenu mimi ina irabu gani? Dhamma ndio, kwa sababu hapa kana itakuwa ni tama. Falamma kana yawmu Uhud, kwangu mimi hakuna irabu, ndio maana nataka kuzisoma kwa uhakika zaidi. Falamma kana yawmu Uhudin in kala ya Sa'du ibn Muadh, bna ina fatha ya Sa'd ibn Muadh aljannatu wa rabbil ka'bati inni ajidu rihaha min duni Uhud. Qala Sa'd fama istata'tu ya Rasul Allah ma sana'a. Qala Anas fawajadna fihi bid'an wa thamanina darbatan bisayfi au ta'natan birumhin au ramyatan bisahmin wawajadnahu Qad qutila wa mathala bihi almushrikuna fama arafahu ahadun illa ukhtuhu bibananihi. Qala Anas kunna nara au nadhunnu anna hadhihi alayata nazalat fihi wa fi ashbahihi min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allaha alayhi ila akhiriha, muttafaqun alayhi. Qawluhu la yarayanna Allahu ruya bidhammi al-ya'i wa kasri ar-ra'i, ay la yuriyanna Allahu, la yudhhiranna Allahu dhalika linnasi, wa ruya bifathiha wa ma'nahu dhahir, wallahu a'lam. Sasa tuitafsiri hadithi, ina urefu kidogo hii eh? Kwa hivyo tuliza ubongo wako. An Anas, kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala ghaba ammi, hakuhudhuria au alitoroka ami yangu Anas bin Nadhar. Huyu ni ami yake, baba yake mdogo Anas hakuwepo, na jina lake ni Anas. Inaonekana yeye Anas bin Malik kachukua jina la huyo ami yake Anas bin Nadhar. Kwa hivyo anasema ami yangu Anas bin Nadhar radhiallahu anhu alitoroka, hakuwepo an qitali Badrin, katika vita vya nini? Vya Badri, vita vya mwanzo kabisa hakuwepo. Faqala, akasema ya Rasulullah, ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ghibtu, sikuwepo, an awwali qitalin, katika vita vya kwanza, qatalta almushrikina, uliopambana na washirikina. La inillahu ashhadani, ikiwa Mwenyezi Mungu atanihudhurisha au atanishuhudisha qitala almushrikina, vita na makafiri vingine visivyokuwa vile vya Badri, la yarayanna Allahu ma asna'u, ataona kwa hakika Mungu nini nitafanya mimi. La yarayanna Allahu, ikiwa kwa fatha ya yeye, na inasomeka la yuriyanna Allahu, ataonesha Mwenyezi Mungu nini nitafanya. Ziko njia mbili na kule mwisho zimekuja. Mimi nimeisoma kwa fatha la yarayanna Allahu, alafu kule kasema iko la yarayanna na la yuriyanna, zote mbili zinasomeka. La yarayanna Allahu, kweli hakika ataona Mwenyezi Mungu nitakachokifanya. La yuriyanna Allahu, kweli hakika ataonesha Mwenyezi Mungu nitakachokifanya. Na zote mbili zinaweza kunyosha maneno ikafahamika, ikiwa la yarayanna Allahu, ataona kwa hakika Mwenyezi Mungu nitakachokifanya, au la yuriyanna Allahu, ataonesha Mwenyezi Mungu kwa hakika nitakachokifanya. Yote yanakubalika. Falamma kana yaumu Uhud, basi ilipotokea hiyo siku ya vita vya nini? Vya Uhud, inkashafa almuslimuna, walisambaratika Waislamu, hasa pale walipokuja watu wale waliopangwa kwenye jabali, wakaambiwa wasishuke, wakafanyaje? Wakashuka kufuata ngawira. Matokeo yake Khalid ibn al-Walid na kikosi cha makafiri akawazunguka kupitia jabal Uhud lile. Na mimi nimekwenda pale kwenye Uhud nikaangalia mzunguko mzima na nikajaribu kuvuta picha juu ya mambo yanavyokwenda, kwa sababu chuo tunachosoma sisi pale Madina na Uhud si mbali. Ukikaa kwenye ghorofa unaliona jabal Uhud lile pale. Na sasa hivi pana uwanja wa mpira na kuna timu hasa ya mpira inaitwa Uhud. Hiyo timu jina lake Uhud. Siku moja nikamuuliza mwalimu mmoja, kwa nini uwanja uliopiganwa vita nyinyi mmeufanya uwanja wa mpira? Akanambia tumeuhifadhi ule uwanja, tungeacha bila kuufanya uwanja wa jambo lolote, hatujui miaka ya baadaye yanaweza kuja fikra za kitawala wakajenga nyumba, mitaa na nini. Hasa ukiuacha uwanja wa mpira haidhuru watu wanacheza mpira, lakini maana ya uwanja uliopiganiwa vita utabaki, kwa sababu bado ile mantiki ya uwanja itabaki pale pale pale. Basi bora uwe uwanja wa mpira ili ibakie mantiki ya uwanja kuliko kuacha kitu kingine chochote. Itakuja kufunguliwa masupermarket manini, itakuwa tabu sasa kuja kufahamisha hapa ndo walozunguka, hapa ndo alipokwenda kafiri, hapa ndo alipopigwa Hamza. Utatoa vipi wakati pana mtaa na majumba? Nikaona wakati mwingine serikali ya Saudi Arabia kumbe inafikiri vizuri, imeona mbali kwamba kwa kuwa maendeleo na watu wanakuwa, hapawezi kubaki wazi tu muda wote pale, watafute namna ya kupa occupy. Wakaona watengeneze uwanja wa mpira. Mimi nimekubaliana na fikra hiyo, kwa sababu utabaki kuwa ni uwanja kuliko kutengeneza mtaa, kutengeneza hoteli, kutengeneza nini, itapotea ile mantiki. Na kuna timu ya mpira inaitwa Uhud, wanacheza mpira wa miguu eh? Haya bwana. Tena iko daraja la kwanza ile timu, wakati niko kule, iko kwenye ligi ya daraja la kwanza. Awe napaona sasa hivi pananijia kwenye macho yangu eh?
Basi falamma kana yaumu Uhud, ilipokuwa siku ya Uhud, inkashafa almuslimuna, walisambaratika Waislamu, walisambaa Waislamu. Faqala, akasema Allahumma a'tadhiru ilaika mimma sanaa haulai, ewe Mwenyezi Mungu, mimi najiondoa au najitolea udhuru kwa haya kwako, kwa haya waliowafanya hawa watu waliosambaratika wakamwacha Mtume. Mimi simo, siko upande wao, yani ashaba, akimaanisha wale wenzake. Wa abra'u ilaika, na najiepusha kwako, mimma sanaa haulai, na walichofanya watu hao wengine, yani almushrikina, wale makafiri. Mimi sitaki kuwemo pamoja na makafiri na sitaki kuwemo na hawa masahaba waliokwenda kinyume na amri ya Mtume ya kuondoka kwenye nini, kwenye jabali, huku siko na huku siko. Thumma taqaddama, kisha akasonga mbele, anakwenda kupambana. Fastaqbalahu, akakabiliwa na mtu mmoja anaitwa Saad ibn Muadh, sahaba. Faqala, akasema ya Saad ibn Muadh, we Saad ibn Muadh, we aljanna wa rabbil Kaaba, pepo na hapa kwa Mungu wa Kaaba, inni, hakika mimi, ajidu rihaha, mbona ninaipata harufu ya pepo tayari, min duni Uhud, hapa hapa karibu na mlima Uhud nasikia harufu ya peponi, niacheni nikafe. Hawa ndio masahaba tunaosema kuwa sisi daraja lao kulifikia ndoto ya Alinacha, ndoto ya Alinacha. Sikatishi tamaa, lakini ukitizama hawa masahaba na walivyokuwa katika daraja zao, kuzipata zile daraja kubwa walizozifikia si mchezo. Kama huyu hapa anaonekana alikuwa tayari kufa. Sasa mimi naisikia harufu ya pepo bwana, hapa hapa penye Uhud, unanizuia nini? Qala Saad, kasema Saad, famastata'tu ya Rasulullah ma sana, sikuweza mimi Mwenyezi Mungu alichokifanya yeye, mimi sikuweza kwenda kuvamia makafiri kule nipigane, yeye kaenda kaingia, mimi sikuweza. Anasema mwenyewe Saadi bin Muadhi, mimi hili alilofanya yeye mwenzangu sikuliweza. Wakati Saadi bin Muadhi ni maarufu katika orodha masahaba kuliko huyu tunayemtaja. Ndio yale nilokuambieni, habari za kubashiria pepo katika watu 10 tu, nalo lina maneno. Huyu mtizame jamaa, Saadi mwenyewe anakiri, Kiswahili cha nyumbani kadumba. Saadi mwenyewe kafanyaje? Kadumba, kataja. Wale watu wa kusini wanasema kadumbu, huko kusini wanasema kadumbu, kusini ya Unguja. Kule Pemba wanasema kadumba. Ye mwenyewe kataja akasema mimi sikuweza yale aliyoyafanya. Hey, qala Anas, kasema Anas, basi alipoingia kwenda kwa makafiri akapigana huko, akafulia mbali naye. Fawajadna bihi, tukakuta kwenye mwili wake bid'an wa 80 darbatan, ana zaidi ya 80 mapigo, bisaifin, bisaifi kwa upanga, au ta'anatin birumhin, au kuchomwa kwa mkuki, au ramyatin bisamin, au kurushiwa kwa mshale, hayapungui 80. Wawajadnahu, na tukamkuta kad kutila, kishauliwa. Wamuthila bihi au wamathala bihi almushrikuna, na makafiri wamemnyanyasa, wamemkatakata, wamemkata pua, wamemkata sikio, wamemkata mguu, wamemkata vipande vipande. Wamathala bihi almushrikuna fama arafahu ahadun, basi hakuna aliyemjua sura yake. Wamemtofoa macho, wamemkata pua, hakuna aliyeitambua sura yake, illa ukhtuhu, isipokuwa dada yake. Baada ya kumalizika vita kamjua, bibananihi, kwa matumbo ya vidole vyake. Banani ni matumbo ya vidole. Bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu linsanu liyafjura amama yasalu ayana yaumul qiyama fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumia alshamsu walqamar yaqulu linsanu yawmaidhin aina almafar kalla la wazar ila rabbika yawmaidhin almustaqar. Suratul Qiyama. Banan ni matumbo ya vidole humu, kajulikana sehemu hizi za kufanyia kuweka fingerprints zile, kutia saini ya madole. Kwa nini? Inawezekana alikuwa na vialama alama mle, labda huko mwanzo alijichinja, alijichuna, kwa hivyo dada yake anamjua tangu mdogo, ndo katika kutafuta tafuta akatazama akasema huyu hapa, kwa zile alama alizokuwa nazo. Na ziko alama nyingine wanazijua watu tangu udogoni, sote tunazo. Wewe una alama zako za siri huko, hatuzijui sisi, wanazijua watu wanaokujua tangu udogoni huko ndani, mpaka uvue nguo ndo wajue kwamba huyu ana kovu hapa, ana alama hapa. Zipo hizo. Mimi na pengo ili watanijua watu. Qala Anas, kasema Anas, kunna nara, tulikuwa tunaona, au nadhunnu, au tunadhani, anna hadhihi alayata, kwamba aya hii tutakaisoma sasa, nazalat fihi, imeshuka kuhusu yeye huyu jamaa, wa fi ashbahihi, na katika watu wanaofanana huyu.
Minal mu'minina rijalun, katika Waislamu wako wanaume, sadaqu ma ahadullah alayhi, wamemsadikishia walichomwahidi Mwenyezi Mungu kwamba ama ushindi ama kufa. Ila akhiri, mpaka mwisho wa aya. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhiru wama badalu tabdila. Sura gani? Ahzabu ya Ahzabu eh? Ahsantum, jazakumullahu khair. Mmenithibitishia kumbukumbu yangu kwamba iko sawa sawa. Qauluhu, aliposema la yarayanna Allahu, ruwiya bi dhammi liyai, imepokewa kwa dhumma ya ye, wa kasri rai, na kisra ya re, la yuriyanna Allahu, ai kwa maana la yudhhiranna Allahu dhalika linnasi, atalidhihirisha kweli Mwenyezi Mungu jambo hilo kwa watu. Waruwiya, na vile vile imepokewa bifathiha, kwa fatha yake, la yarayanna Allahu, wa maanahu dhahir, na maana yake iko wazi kabisa kwamba Mungu ataona. Yuriyanna, Mungu ataonesha. Kwa hivyo zote mbili zimepokewa. Mimi nimesoma yarayanna, lakini kasema iko na yuriyanna. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi.